Anayestahili kuchoma watu ni Mungu peke yake, si binadamu. Kwa hivyo wakati unakimbilia unaweka mtu tairi, wewe hujui na hata wewe utaandikiwa umeua huyo mtu. Siku ya mwisho kule mkutano na Mungu utaandikiwa uliweka mtu tairi. Tairi mtu kama ni mwizi, Waislamu huwaga ni sheria yao. Ni vile tu hapa Kenya ni secular state, ni secular state. Hapa tuko dini mingi, si ndio? Kwa hivyo hakuna sheria, hatutumii sheria ya dini yoyote, tunatumia sheria ya secular, si ndio? Lakini katika zile nchi ambazo kama zile za Kiislamu, mwizi akiiba kwanza akihukumiwa, jaji anasema akatwe mkono. Akatwe nini? Mkono. Sasa akitembea barabarani wanajua ule ni mwizi hatari ule. Unaona? Akiiba tena anakatwa ya pili. Hivyo ndio sheria ya Kiislamu inasema. Lakini si kuua mtu ama kumweka tairi. Hiyo haikubaliki katika dini ya Kiislamu. Haikubaliki. Na kuua katika Uislamu hiyo ni haikubaliki. Mpaka mtu apatikane amefanya makosa katika ardhi ama amefanya ufisadi katika ardhi. Kuua hiyo haikubaliki kabisa, na Qur'ani imesema hivyo. Hata aya ya mwisho soma. Aya 17:33. Nimalizie nichukue swali lingine.
13
Matie mwalimu achukue swali lingine. 17:33.
17:33.
Ndio.
17:33 inasema, nimepata. Inasema, je, anayesimamia kila nafsi
Nimesemaje? 17:33. Sura Bani Israeli.
Bani Israeli. Nimepata. Inasema, wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua isipokuwa kwa haki.
Isipokuwa mpe mic. Unasikia maneno?
Nimesikia.
Unasikia Qur'ani vile iko imetoa maneno makali. Usiue mtu, usiue nafsi ambaye haifai kuuawa. Ila kwa nini? Kwa haki. Na haki ni kwenda kwa jaji. Jaji ahukumu, si wewe. Usikie tu mtu tu muue. Hiyo haikubaliki katika Uislamu. Na ndio nikakwambia ukiua mtu hivi hivi, wewe unaenda kuchoma kuliko shetani kule siku ya mwisho. Nafikiri umenifahamu vizuri ama kuna pahali sijamalizia vizuri?
Nimesikia umejibu vizuri sana.
Ndio. Ndio. Asante sana. Sasa wacha nirudishe kwa mwenyekiti achukue swali lingine.
Nimeshukuru, asante.
Haya, karibu mwenyekiti.
Kaka, swali yako ya pili. Jina ulisema ni nani?
John Musyoka.
Msiokaa. Ya pili ni gani?
La pili,
Naam.
nilisikia mkisema mbatizi kwa maji.
Yaani hatubatizi kwa maji. Naam.
Haya, na nikiangalia kitabu ya Yohana Mtakatifu
Naam. Naam. 3:10 na
26, Yohana alimbatiza Yesu,
Naam.
alimbatiza na maji.
Naam.
Na hii ndio swali nilikuwa nataka kuuliza.
Asante. Kaka yetu anauliza swali yake tena iko sawa. Anauliza, Yohana alibatiza Yesu na maji. Kwa nini nyinyi Waislamu hambatizi Yesu, hambatizi na maji? Nyinyi Waislamu hambatizwi na maji. Kwa sababu najua alisikia mkisema mnamwamini Yesu, na hapa inaonekana hambatizwi na maji. Haya Mustafa, kwa nini hambatizwi na maji?
Haya, nafikiri waenda wanasikia Mustafa Atala leo, mimi niko Tala mwenyewe. Kama unasikia kwa redio Mustafa Atala ni mimi. Mwenzako, hebu rudia swali la kwako.
Nauliza katika Yohana Mtakatifu 20 inasema Yesu alibatizwa na Yohana na maji.
Sasa kabla sijaenda pale kokote, Yesu na Yohana hawakuonana kwa sababu Yesu alienda apelekwa Misri, Yohana amefungwa. Lakini pamoja nao utakusaidia kwa Yohana hiyo hiyo. Hebu soma 4 ngapi? 2 4:2. Yesu hajawahi kubatiza mtu.
Haya, Yohana 4:2.
4:2.
Lakini Yesu mwenyewe, lakini Yesu mwenyewe
Rudia. Rudia.
lakini Yesu mwenyewe akubatiza.
Sasa kama Yesu mwenyewe hakubatizwa, hakubatiza mtu, hiyo ni msiba. Kwa nini? Twende katika Mathayo 11:28.
Haya, Mathayo 11:28.
Twende mwanangu.
Haya, wacha tuisome kabisa.
Ndio ilivyo.
Mathayo
1:28. 11.
1:11-28. Njooni kwangu ninyi nyote
Ndio.
msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
Sasa sikia, Yesu anaita watu kama wewe na mimi na wengine, anaambia njooni kwangu nyote mmelemewa na mzigo, mna mizigo mbarikiwa ambazo hamna. Wa kwanza ndio huo. Yesu hajabatiza mtu, kwa nini nyinyi mnabatiza? Tuendelee.
nami nitawapumzisha.
Nani kawapandisha? Nimalizia.
Jitieni nira yangu,
Wanasema jitie nira ya Yesu, tujifunze kwa Yesu.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Yesu ni mpole, Hanifan Muslim kwa lugha ya Kiarabu. Mzee kidogo huyo mzee mpatie, kuna mzee pale, huyo mzee kidogo ni mkana msalimie, nimwache? Ah, sawa, nilikuwa namsalimia rafiki yangu huyo. Salimia mimi.
Haya, atakusalimia. Huyu ndiye anaitwa Mustafa Watala, ukimsikia katika redio inaitwa Iqra FM. Unampata vizuri, mnasikiza? Ndio huyu Mustafa Watala, kwao ni hapa, yuko hapa, ni semeji. Aya, swali nyingine ni gani? Sisi hatubatizi na maji vyenye umeelezwa, kwa sababu Yesu pia hakubatiza watu na maji, lakini Yohana ndiye alikuwa amepewa hiyo desturi ya kubatiza na maji. Yesu alikuwa anaongea maneno, watu wanakuwa safi, wanaambiwa 17 Yohana ukisoma 3, Mungu ni mmoja, na wanaamini mtume wa Mungu, wanakuwa safi. Maanake haingekuwa sheria kwa sababu Adamu, Ibrahimu hawakubatizwa. Kitu ilikuja na Yohana. Naam, swali nyingine.
Mimi nikiangalia hiyo ati Yesu alikuja, alikuja atukomboe.
Naam. Naam. Ehe, amekuja akomboe watu wote.
Sawa.
Asante, mpaka sisi. Kama mimi Mkikuyu pia nimekuja nikombolewe na Yesu.
Wote wote wote. Hakusema
Yaani mtu yeyote. Asante.
na mwenye kuja kukombolewa na Yesu ni mmoja, ni shetani pekee.
Ehe. Shetani peke yake. Naam.
Hana nafasi
Kwa Yesu.
na alihukumiwa kifo cha milele.
Naam.
Sawa sawa hapo.
Asante. Naam.
Na huo hawezi kombolewa ama hawezi samehewa dhambi ile alitenda.
Oh.
Sawa,
So Yesu amekuja kuokoa watu wote.
alikuja kukomboa watu wote.
Ai, hii maneno sijui sana. Unajua mimi nazeeka hivyo. Ai. Mwalimu wetu anaitwa Idris. Wewe ukimuona ndio mwalimu wetu hapa. Sasa yeye atakueleza ni kweli Yesu amekuja kuokoa watu wote. Mpaka wewe, mpaka mimi, mpaka huyu, isipokuwa Ibilisi peke yake. Haya, tueleze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaka, mimi nakubaliana na wewe, unasemaje?
Mimi
Mimi nakubaliana na wewe, wewe unasemaje?
nasema Yesu alikuja kukomboa watu wote.
Hebu mpe hiyo Mika 5:2. Yaani mimi nakubaliana na wewe 5:2, tusikatae maneno hayo bwana.
Mika 5:2. Mika.
5:2,
Haya, nimepata mwalimu. Inasema Mika 5:2.
twende 5:2.
Haya, inasema bali wewe Bethlehemu Efrata,
Bali wewe Bethlehemu Efrata, ndiyo.
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala, yaani mtongoi, mtawala katika Israeli.
Asante. Ndiyo, Arudia vizuri, kutoka kwako
Kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
ndiyo. Wapi? Mpe sasa. Huyo mtawala atachunga watu wa wapi?
Israeli.
Unamjua ni nani huyo?
Ndiyo.
Umjui? Mpe huyo. 5:31 Matendo, tumalize.
Matendo 5:31 inasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
5:31. Ndio kuna mtu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume. Maliza.
awe mkuu na Mwokozi,
Tena mtu huyu Mungu amempa cheo cha ukuu, kisha ni mwokozi kama ulivyosema. Maliza.
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Hiyo toba anawapatia watu gani?
Unaulizaje?
Anawapatia toba watu gani? Rudia tena. Yaani mimi nilikuwa sijakatana na wewe. Hebu mpe arudie. 5:31 Matendo.
5:31.
Twende.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli.
Ndio. Asante. Asante. Mpe. Awape akina nani? Hajisomee, soma mwenyewe. Yaani huko tunapita mipito mingine hatari. 5:31 tunataka kufunga. Yaani hiyo hajaiona maisha yake. Hebu soma mwenyewe mchungaji. Soma kwa sauti.
Acha nataka kukuuliza swali.
Soma kwanza kisha uulize ili nione kama umeelewa ama hujaelewa. Kabla ya swali mwenyekiti anachukua, mimi najibu swali. Kuna mtu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mwokozi, awape watu gani toba?
Mimi najua,
Wewe sijue, Biblia ndio iseme.
sinataka kukuambia.
Yaani wewe usiniambie, mimi najibu kwamba kuna mtu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mwokozi, awape watu gani toba na msamaha wa dhambi?
Yeah. Si ni Yesu Kristo?
Ni awape watu gani toba?
Si ni yeye?
Anawapa toba watu gani?
Ni sisi, kwa sababu
Hebu rudia kama ni nyinyi, maana leo tunafunga. Hebu mpe arudie, tumalize haraka haraka, twende.
Haya, 5:3.
5:31.
5:31.
Hiyo hiyo tu
Lazaro hamna. Inasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume.
ndio. Aha. Hebu mpe kwanza, twende taratibu. Huyo mtu ni nani?
ni yule alitufia pale msalabani.
Ni nani huyo?
Si ni Yesu?
Basi twende sasa. Ehe. Yaani unajibu vizuri, maliza.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli
Ndio. Asante. Ehe. Mpe kwanza, awape akina nani?
Awape Waisraeli.
Nini?
Si ni sisi Waisraeli?
Wewe ni Mwisraeli?
Mimi ni Mwisraeli.
Tupige kabisa. Wewe ni Mwisraeli kabisa, na hakika.
Yesu.
Yoshua 7:12, huyu ni Mwisraeli huyu.
7:12. Wacha nikwambie mimi hakuna
7:12 hizo huwa naziacha maana.
sisi Wakamba hakuna Waisraeli.
Twende sasa 7:12 Yoshua.
Wewe amenishangaza.
Ndio.
Mwisraeli wa kwanza Mkamba. Inasema na passport ya mkononi inasema Yoshua 7:12 kwa haraka haraka.
Aha. 7:12. Aha.
Lazaro tangazo inasema 7:12, ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao.
Ndio. Yoshua. Aha. Hebu subiri, kuna watu hapo ni wakina nani? Kwa mujibu wa andiko, mpe maiki. Ni wakina nani hao?
Ni Waisraeli.
Waisraeli. Tuko pamoja sasa, maliza. Ndiposa wana Israeli wana nini?
Ndiposa
Ndio.
wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao.
Ndio. Kwa nini?
Wakawapa visogo adui zao kwa sababu wamelaaniwa.
Kwa nini? Ehe. Mpe. Wakina nani hao?
Waisraeli.
Wamefanyaje? Wamefanyaje hao?
Wamelaaniwa.
Na wewe ni Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wamelaaniwa kwa nini? Wacha niulize, wacha nimalize swali, sijamaliza. Mzee anakimbia sana.
Hebu malizia, maana time naona imeisha pia.
Wacha ndugu nikuambie, hii hao waliandika hii Biblia ni mashahidi wetu, sawa?
Naam baba. Naam. Kabisa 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 kabisa.
Wale walikuwa mbele zetu, sawa? Na walisema tuko na Yesu Kristo, sawa?
Yesu yuko, hakuna mtu anamkataa.
Haya, alitufia msalabani,
Yesu kama alitufia msalabani.
yeah.
Alikufa ndio afanye nini? Abebe dhambi, si ndio?
Abebe dhambi zetu.
Asante. So Yesu alibeba dhambi.
Atoe, yeah.
Hebu tuulize Yesu mwenyewe kama alikufia watu abebe dhambi. Mpe huyo 8:21 Yohana, tumalizie. Kama Yesu alibebea watu dhambi ama hakubebea watu dhambi?
Aha, Yesu alipo kedha kuya ndo naishiwa kasema kwe
Kwa sababu mimi nikiwa huko, angalia kaka, nikiwa huko nilikuwa nasikia na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja. Sasa utabebaje mzigo wako na mzigo ulibebewa na Yesu? Sasa hii yako ni gani? Wewe hauwezi kufanya zinaa.
Uue watu, ukunywe pombe, Yesu abebe hiyo madhambi? Hiyo haiwezekani my friend. Wewe ukifanya makosa unaadhibiwa wewe mwenyewe, na ndio unaona Kenya kuna koti ziko Kenya na kuna jera. Wewe ukikosea unafungwa Kamiti. Kwa nini wale watu wako Kamiti wasiambiwe makosa yao Yesu alibeba? Kwa sababu wao ndio wamefanya makosa na ni dhambi. Kama alirepu mtoto, yeye ndiye anabeba. 28:21. Yesu je, alikufia dhambi za watu?
Basi akawaambia tena,
Yesu akawaambia tena, ni Yesu anazungumza, sio binadamu mwingine. Ehe, mimi naondoka.
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Yesu anasema wewe na mimi tutamtafuta Yesu, na sisi
nanyi mtakufa kwa dhambi zenu.
tutakufa na dhambi zetu. Wewe ni uombe msamaha kwa Mungu, sio ubebee dhambi na Yesu. Kila mtu anakufa kwa sababu ya dhambi zake. Baba habebi uovu wa mtoto wake, ati mtoto aende afanye dhambi baba ashikwe. Kila mtu na madhambi yake. So wewe kama umefanya dhambi ni unatubu. Waislamu wana kitu kinaitwa tauba, wanatubu kwa Mungu, Mungu anawasamehe, lakini sio binadamu mwingine abebe dhambi za mtu. Hiyo itakuwa ni dhuluma. Mimi niende nizini na mtoto ama nirepu mtoto ati Yesu abebe hiyo madhambi? Hiyo ni makosa, haiwezekani. Mimi ndio nitabeba hiyo madhambi, lazima nitubu kwa Mungu, Mungu anisamehe. Lakini kwa sababu ya muda ndio hivyo, na masaa ya serikali lazima tutii.
Hivi wacha nikupatie jibu kiasi.
Sijauliza swali,
Nitakuja msikitini ukuje kunijibu.
utakuja msikitini, sema inshallah.
Nikupatie assignment inshallah.
Maanake Mungu akitaka.
Nakuambia hivi, ukiangalia Ephesians 5 2 ni 3 3 2 inasema Yesu alikuja akatufia kwa sababu ya maovu yetu na akafufuka pamoja na sisi ili tukombolewe.
Naam. Aha. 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 Naam. Aha. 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 Naam. Aha. Aha. Oh, asante.
Sawa.
Hiyo umeniambia ni homework. Hiyo homework nitaenda kufanya. Nadhani Mtisia wewe ndio unamalizia, lakini njoo kwa msikiti tena. Umesema inshallah tunakukaribisha, maadamu umekuja tukasikizana, ndio hivyo. Na kama kuna mtu anataka kuwa Muislamu, waeleze kuwa Muislamu ni vipi.
Haya. Nikuze.
Labda mtu anadhani ati lazima upigwe na coconut 7 kwa kichwa ati ndio uwe Muislamu.
Ehe. Kweli.
Wengine wanasema unapigwa na mayai 7 ati ndio uwe Muislamu.
Na nazi.
Mweleze kuwa Muislamu ni nini, Mtisia, ukimalizia inshallah. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio mimi kilila kwa siai. Mondo ala twanena bana ndeto ila twatumia bani ndeto sia Ngai na twatumia Qur'ani na Biblia na twina athi kando na mabuku ma Ngai. Kila kindu kyonthe mwiwa na ndeto ila syonthe mwiwa tumia mabuku ni ma Ngai. Na mabuku aa metiwe nundu wa kuongosia andu mamanye uw'o na makwate nzia ila yailite. Na vaa tukitwa mantha nzia tukwatila nzia nzeo kana tumie Kikamba cha kitu nzeo nguwa tu andu ma Ngai. Ila tono mutavya mwike research. Muislamu mwike research. Simu kwanza usiendetwe nundu ni smartphone nini mabuku me internet. Kila kintu kyonthe ni digital nowadays. Kuno wike research yaku kila nukwenda upana wiki wa Kiislamu ndo kwasia ni useo muno andu maika research. Na so ni vindi ya mwisho isi kana ndio siku ya mwisho kesho.
Kesho ndio itakuwa mwisho inshallah.
Oh, kesho. Oh. Ono suona Ngai atwa moja uni tukoka ba ungai amwathime na ala mota ba na biashara sio Ngai asiathime na niso yukwi uwa corona no kunite biashara situ o mawia maitu menthi ou menthi muno na andu au meite muno lakini Ngai amwathime muno. Kwa hivyo tunaenda kwa ibada kesho inshallah.
Naam, tunasema subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Mpaka kesho wa chuma tutakuwa hapa. Waislamu nafikiri kwenda msikitini tukaswali, alafu tupange tuone vile tutavyokuwa inshallah.